Upinzani kufutilia mbali maandamano yaliyopangwa na mrengo wa Azimio Jumatano wiki hii. Viongozi hao wanasema misururu ya maandamano nchini imeharibu mazingira ya biashara mbali na kusababisha maafa. Sasa wamemwomba Rais Ruto kuketi chini na kinara wa upinzani Raila Odinga kutafuta mwafaka wa pamoja wa shida zinazokumba taifa. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Hivi karibuni tumekuwa na maneno katika hii Kenya. Sikia kila siku, kila wiki kuna mambo ya maandamano. Ningetaka kushukuru ya kwamba hapa kwetu Embu, hata kama tulichaguliwa na machama tofauti tofauti, hiyo maneno ya maandamano haijafika huku. Number one, tuko na imani na ile serikali tuko nayo, lakini ile kitu tungeuliza our president na leadership na serikali yake ni kwamba hata wenye wako kwa hii street pia wanaenda kwa street kugoma pia demonstrations pia ni Wakenya, si ni kweli? Na kama ni Wakenya pia ni vizuri pia wasikizwe, si ati Raila anagoma peke yake, kuna watu wengine pia wanamfuata pale. Kama ni Wakenya na kuna mashida inaonekana pale, sababu economy ya Kenya ikiumia ni sisi tunaumia. Mambo ikiharibika Kenya, Kenya ikichomeka leo ni sisi tumechomeka. So ningetaka kuuliza ya kwamba number one, tukomeshe hii mambo ya mgomo na yenye inaleta shida, inaenda kupomoa mali ya watu ama kwenda kuvujavuja maduka ya watu. Kama ni kuongea, si serikali kae na watu yake, sababu sisi wote ni Wakenya na hatutaki hii Kenya ichomeke. Si viongozi wakae chini tuongee, kama ni ile mambo ambayo tunaweza rekebisha irekebishwe, sababu hii mambo ingine pia maongeo ingine pia inatoka kwa viongozi pia si mzuri. Sasa kusema hatutaongea ama hatutafanya pia haiendi mzuri sana. Wacha tuseme ya kwamba viongozi wakae chini na ndio tuweze kuendelea na pia kuongea na ndio turekebishe.
Upande wa serikali wa Kenya Kwanza pia ningeomba rais wetu pamoja na deputy wake wasikizane na huyu jamaa amekuwa tu na akitisha maandamano, wapeane hiyo nafasi ya dialogue, ndio at least wananchi wasiumie sana. Hata wakisema hii maandamano haina impact. Ukienda Nairobi, nilikuwa huko on Friday, pia unaona watu wengi wamedesert business, kwa hivyo kazi haifanyiki vile inafaa. Kwa hivyo ningeomba tu ikiwa na hiyo bipartisan waongee, wasikizane, ndio at least mwananchi asiumie.
Tunasonga.